Please be seated. Veuillez vous asseoir.
Baada ya kukisiwa kwa shahidi wa sita ambaye anaendelea kuhojiwa na shahidi nambari 423 ambaye tayari yuko Hague, huenda wasikamilishe ushahidi wao kufikia Ijumaa ambapo vikao vilifaa kuahirishwa. Uamuzi wa kuongeza muda kabla ya mapumziko umetolewa.
We will then proceed until the 8th of November.
Japo mawakili wa Ruto na Sang hawana pingamizi kuhusu haya, la ukuu ni kuwa hili litawaathiri washtakiwa.
That we are in favor of the matter proceeding until the evidence of 423 can be completed.
What we will ask for, because of the Mr. Ruto's own commitments, and that he was operating under the presumption of the court schedule that he be excused for next week. The trial takes place in his absence.
He had made commitments on family issues, some of which arose early and had to be rearranged to accommodate him, his absence.
Shahidi wa sita bado hajakamilisha mahojiano na mawakili wa mashtaka. Leo akizungumzia mkutano wa Kapsabet kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo uchochezi wa kikabila ulishuhudiwa.
For Mr. William Ruto to recall what he said during his speech.
Kikuyus are enemies, and whoever supports Kibaki is a witch.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.